Viongozi na wakuu wa serikali wa nchi za Afrika wamemaliza mkutano wao wa mwaka mjini Addis Ababa, Ethiopia hii leo baada ya kujadiliana kuhusu masuala ya mabadiliko kwenye taasisi ya umoja huo, usalama na swala la wakimbizi. Kwenye mkutano huo wa siku mbili, Rais Paul Kagame wa Rwanda alimkabili mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Rais Abdel Fatah Al Sisi wa Misri. Al Sisi anachukua uongozi huo wa zamu kwa muda wa mwaka mmoja. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Mkutano wa 32 wa viongozi wa Umoja wa Afrika ulianza jana Jumapili katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, kwa kujadili masuala muhimu ya wakati huu barani humo, ikiwa ni pamoja na swala la watu kulazimika kukimbia makazi yao, amani na usalama. Viongozi kutoka mataifa 54 walikutana chini ya mada kuu ya mwaka huu ya Afrika, wakimbizi, watu wanaorudi nyumbani na waliokoseshwa makazi IDPs, kwa lengo la kutafuta suluhisho la kudumu kwa swala la kulazimika kuhama makazi barani Afrika. Juhudi za mageuzi katika utawala na taasisi za AU pamoja na kupatia kamisheni ya umoja huo nguvu zaidi ni mambo yaliyopendekezwa na Rais Paul Kagame alipokuwa mwenyekiti wa umoja huo, yalijadiliwa kwa urefu, ingawa kuna mvutano kati ya wanachama juu ya namna ya kutekeleza mageuzi hayo. Rais Abdel Fattah Al Sisi wa Misri kwa upande wake, akichukua uongozi, ameonekana atazingatia zaidi maswala juu ya usalama, kulinda amani na kazi za kukarabati mataifa yaliyoharibiwa na vita, kutokana na hotuba yake ya ufunguzi.
تلك الأنماط التي لا تلائم واقعها.
Ingawa tunafanya kila tuwezalo kupunguza migogoro na vita katika bara letu na mpango wetu wenye matarajio makubwa ya kunyamazisha bunduki kote katika bara hili ifikapo mwaka wa 2020, nyote mnafahamu njia ingali ndefu mbele yetu kuzima vita barani Afrika.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza kwenye mkutano huo kabla ya kufunguliwa, ameeleza matumaini yanayoonekana barani humo. Anasema uchaguzi wa amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mali na Madagaskar, mikataba ya amani yaliyofikiwa Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati na kumalizika kwa uhasama kati ya Ethiopia na Eritrea ni ishara ya wimbi la matumaini linalovuma barani humo. Na alisifu pia ukarimu wa nchi za Afrika na Waafrika wenyewe.
Despite the continent's own social, economic and security challenges, Africa's governments and people have kept borders, doors and hearts open to millions in need.
Licha ya changamoto zake wenyewe za kijamii, kiuchumi na kiusalama, serikali za Afrika na watu wake wameacha mipaka na mioyo yao wazi kwa ajili ya mamilioni ya wenye haja ya kupata hifadhi.
Viongozi wa AU wamezungumzia pia swala la utekelezaji wa mfumo wa biashara huru katika bara zima. Lakini wachambuzi wanasema hiyo ingali imekuwa ni changamoto kubwa, kwamba tangu mataifa 44 kukubaliana juu ya mkataba wa kuanzishwa biashara huru barani humo CAFTA mwaka uliopita, ni mataifa 19 tu yaliyokwisha idhinisha mkataba huo, wakati inahitajika mataifa 22 kuweza kutekeleza mkataba. Viongozi hao vilevile wamekuwa wakijadili namna ya kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa ya kaskazini mwa bara hilo na yale yaliyoko kusini mwa jangwa la Sahara. Na kabla ya mkutano kuanza, wakati wa kuzindua sanamu ya Haile Selassie ndani ya ukumbi wa jengo kuu la AU, kulizuka mabishano na msongamano mkubwa kati ya maafisa mbalimbali wa usalama, wakati marais Idriss Deby wa Chad, Alassane Ouattara wa Ivory Coast na waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn walipokuwa wanajaribu kuingia. Haijafahamika kile kilichosababisha mabishano hayo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.